What can I say that after we lost a big loss in TRA, we work and we expect that tomorrow we are going to play better than in TRA and most of all to win this game. First of all, what does the fans expect? All the fans in the world expect the victory of the team. So tomorrow we hope they are going to be satisfied. We are going to work for that. The second question, if I don't have an starting 11, no, I trust my group. I trust everybody. I trust I have 13 players in my group, so I trust everybody. And if you say that, it's not really fair because we lost only one game. We lost only one game. That means during all the other games, the guys were performant. So it's not because you lose one game that you are going to forget everything. For the beginning of the season till now, they are doing well. And it's also football. Sometimes you can lose a game because maybe you didn't travel well. Maybe also, first of all, because the opponent also are good. So we make mistakes in this game. We lost concentration. And TRA was good. So congratulations to TRA. All the team in the world, sometimes they have this kind of result. I can take as experience of Real Madrid. Real Madrid, they lost home 5-0 against Barcelona, home. And the same also, Barcelona already lost like that. So sometimes it's happened, but we are not worried. We still working, we still trusting, believe in ourselves, and we are not going to change. We are going to work hard, and I think in the good way, we try to be clever. We watch what we did bad, and we try to correct and to improve. And so tomorrow we are going to play another game. And the opponent also are good because it's Tanzanian football. If you take all the teams, if they play really full game, it's tough for everybody. Sometimes it's not the case, but if you take in all teams, you can find good players. So congratulations one more time to TRA, and we are now focused in Pamba, and in Chamazi we expect to be unbeatable. One more time, I come to this famous question of starting 11. When you regret that because somebody is missing, and that means you don't trust too much to your group. So I have some players who are not there, though, but I'm not going to talk about them. I'm going to stay focused. If one is not there, another one is going to play and to give everything for Azam. One more time, I want you to come, especially after this defeat outside. We need you. We need you to go forward and to enjoy together, because we must be together, not only during the victory, but especially when we have some doubt. You have to be there to push us. So we expect you are coming tomorrow and to push us to win this game, because it won't be easy, as I tell you. You have to fight a lot during 19 minutes to win this game.
Habari za muda huu, waandishi wa habari. Timu kama timu iko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tunaamini tutakuwa na mchezo mgumu sana, kwani tunafahamu matukio tuliyopata tukiwa kwao, tuliweza kutoka sare. Kwa hiyo nini unaweza kuona jinsi gani kesho kutakuwa kuna mechi ngumu sana kwetu, lakini sisi kama timu tuta stay katika mbinu zetu ili mradi kuweza kupata point tatu, lakini tumetoka katika matokeo ambayo hayaridhishi kama timu. Kwa hiyo tunatakiwa tuamke kuanzia pale ili mradi Kuweza kuweka viwango vyetu vizuri ili mradi kuweza kupata pointi tatu katika siku kesho, lakini tunawaheshimu sana Pamba, ni wana timu nzuri, ni wana wachezaji wazuri na ni timu ambayo inaonyesha ushindani mkubwa sana katika ligi yetu. Kwa hiyo tunategemea mchezo utakaokuwepo mzuri, lakini sisi kama wachezaji wa Azam FC tutajipanga kwa ajili ya kupata pointi tatu siku ya kesho.
Kufungwa mchezo uliopita kumeondoa kwenye focus yenu ya malengo mliojiwekea?
Bado tupo katika njia nzuri, hali ya kuwa tumepoteza mchezo uliopita na hatujapoteza katika njia nzuri ya hususan katika magoli ya kufungwa. Tumefungwa magoli mengi ambayo yalikuwa na uwezo wa kuzuilika, ni ilikopo ni miscommunication baina yetu. Kwa hiyo tumeyafanyia kazi kwa hizi siku ambazo tulizozipata katika uwanja wetu wa mazoezi kupitia benchi letu la ufundi, na naamini katika siku ya kesho tutaonyesha mchezo mzuri wenye kupunguza makosa yale ambayo yaliyojitokeza katika mchezo uliopita, tuyapunguze, hatimaye kuyaondoa kabisa, ili mradi kuweza kuonyesha mchezo mzuri. Lakini bado tupo katika njia nzuri, tunaendelea kukipambania kile ambacho tulichoanza nacho mwanzoni mwa msimu mpaka pale ambapo ligi itakapomalizika.